Mpira wa miguu unaongozwa na viongozi ambao wametoka kwenye mpira wa miguu, wana vilabu vyao na wamekuja kuhakikisha kwamba wanaongoza. Huwezi ukaongoza mpira wa miguu au mimi mshabiki wa mpira wa miguu ambaye na klabu yangu niende kwenye boxing nikaamua kuwa kiongozi wa boxing. Lazima mtu anayekuwepo kwenye uongozi wa mpira wa miguu lazima atakuwa na timu yake, ana mapenzi yake.
Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kuwa mfuatiliaji wa chaneli yetu, asante kwa kusubscribe. Lakini kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia katika chaneli hii, hakikisha basi unagusa alama nyekundu ya subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza na kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka katika chaneli hii. Lakini kubwa na la zaidi ni tuhuma ambazo alikuwa anahusishwa nazo rais wa shirikisho la kandanda nchini TFF Wallece Karia kwamba yeye ni shabiki ama ni mwanachama wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kwa miaka mingi basi ikionekana pia akiwa akishiriki kwenye matukio mbalimbali ya Simba ikiwemo pia birthday za Simba na wachezaji pamoja na viongozi kadhaa, lakini pia akishiriki kunako matukio mbalimbali kama tukio la Simba Day kwa misimu iliyopita. Sasa katika hili basi, moja ya picha pia ambayo ilikuwa ikisambaa ikimuonyesha amevalia uzi wa Simba ni jambo ambalo liliibua maswali mengi kweli kweli. Kila mmoja akasema rais huyu wa shirikisho la soka nchini TFF Wallece Karia ni shabiki ndakindaki wa klabu ya Simba. Rais huyu amefunguka na kuzungumza mengi na kutoa ukweli wa jambo hilo ambalo linazungumzwa kubwa na la zaidi, kwa nini watu wanamtaja yeye kama shabiki ama mwanachama wa klabu ya Simba. Sasa Rais Karia amefunguka tuhuma ambazo zinaenezwa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari kwamba yeye ni shabiki na mwanachama ndakindaki wa klabu ya Simba. Rais Wallece Karia amekanusha tuhuma hizo kwenye mkutano uliofanyika kwa njia ya mtandao kupitia Zoom kujadili tathmini ya matarajio ya wadau wa soka juu ya mwenendo wa usajili wa wachezaji kwa timu zinazoshiriki ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC. Lakini wakati akikanusha hilo, rais wa TFF Wallece Karia amesema kwamba kila mwanasoka ama kila kiongozi wa soka ana timu yake, lakini ili kuweza kufanya kazi vyema na kuliendesha shirikisho la soka ama masuala ya kisoka ni lazima uweke ushabiki pembeni ama wanachama pembeni ili uendelee kufanya kazi ambayo unatakiwa ifanye kwa ajili ya wanasoka. Kwa hiyo ametanabaisha kwamba yeye ni mwanachama halisi wa Coastal Union Wagosi wa Kaya na alipewa kadi hiyo ya wanachama na kujiandikisha na kutambulika hivyo, lakini hata hivyo ni kipindi cha nyuma sana, tofauti na hivi sasa kwa watu ambao wanamchukulia. Na tukio la yeye kuivaa jezi ya Simba wakati kwenye tukio la Simba, alisema tukio hilo basi aliagizwa kwenda kushiriki katika hafla ile na alitumwa na rais wa zamani wa shirikisho hilo Jamali Malinzi. Kwa hiyo ni vyema kama umefika kunako klabu ya watu ukipewa jezi yao basi huna budi kuivaa ili kutokuonesha ubaguzi katika soka. Huyu hapa ni rais wa TFF Wallece Karia akilizungumzia sakata hilo ambalo limekuwa likiibuka na linamkabili hususan kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, mashabiki wakigawanyika kuhusiana na wanachama ama ushabiki wa rais wa TFF Wallece Karia.
Kwanza niseme kwamba huu ni mpira wa miguu tunaongoza. Mpira wa miguu unaongozwa na viongozi ambao wametoka kwenye mpira wa miguu, wana vilabu vyao na wamekuja kuhakikisha kwamba wanaongoza. Huwezi ukaongoza mpira wa miguu au mimi mshabiki wa mpira wa miguu ambaye na klabu yangu niende kwenye boxing nikaamua kuwa kiongozi wa boxing. Lazima mtu anayekuwepo kwenye uongozi wa mpira wa miguu lazima atakuwa na timu yake, ana mapenzi yake. Kitu kikubwa kinachotakiwa, ndio maana tumeweka hizo kanuni za maadili, inatakiwa kiwango cha maadili kiwe ni cha juu zaidi kuhakikisha kwamba unatenda haki. Hiyo kusema wako wengi nani ni Simba, mimi sidhani kama liko hivyo, na ukija ukiangalia sijui, labda wengine naomba mfanye tathmini iliyoko. Mimi nikiri kwamba kabisa mimi wala sio mwanachama wa Simba, mimi ni mwanachama wa Coastal Union, nilikuwa kiongozi wa Coastal Union, na lile tukio ni la miaka mingi sana. Mimi wakati bado ni makamu, niliagizwa mimi na rais wangu Malinzi niende nikamwakilishe kwenye siku ya Simba Day. Fika siku ya Simba Day, nimevaa fulana yangu ya blue sijui nyeusi, wakanipa jezi. Mimi nimetumwa pale kwenda kuwakilisha taasisi, wamenipa jezi, nimevaa, nimeshuka chini kule. Ile tukio la watu huwezi kuliharibu na kukataa jezi. Jezi kuvaa na moyo wa mtu. Kuna wengine hawavai jezi, lakini mioni kwao wanafanya mambo ya ajabu Uongozi ambao ulikuwepo, mkifanya analysis mtaona level ya professionalism katika kipindi changu imekuwa ni kubwa sana, na mbali wanazungumza na propaganda zinafanyika, ni vitu ambavyo sio vya msingi, na ndio maana tukasema tuchukue vitu vya msingi, be positive, tuchukue vile vitu ambavyo vinatija, tusichukue vitu ambavyo ni vidogo ambavyo wala havina maana yoyote.
Kwa namna ambavyo amezungumza Wallece Karia, maoni yako ni yapi kuhusiana na hicho ambacho amekijibu juu ya tuhuma ambazo alikuwa anahusishwa nazo? Share nasi basi komenti yako hapa, tutaitazama wakati huu. Asante pia kwa wale ambao unaendelea kucomment kwenye taarifa zetu mbalimbali za michezo ambazo tunaziweka hapa. Ni kuahidi kwamba tutazisoma kunako taarifa inayofuata. Hakikisha tu umesubscribe channel yetu, like, share na comment ili uendelee kunufaika na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kuzisogeza hapa. Hii ni JAhctive TV na sisi tumekuchagua, tutakuhudumia.